Na ile ingine inakuwa ni ya elekezi, kwamba inaelekeza kwamba hapa kuna janga, tuhakikishe tunaliratibu. Sasa wale kamati elekezi pale ni kamati ya ulinzi na usalama, lakini utoki tu anakuwa elekezi twende, hamtafanya. Wataalamu watasema hatujashirikishwa. Mtu wa ardhi atasema sisi tungeshirikishwa tungesema wale watu watolewe kule, kuna ardhi sehemu fulani, ile mifugo iwekwe hapa. Sijui daktari atasema mimi mngeniambia Red Cross ningeleta drip, ningeleta Panadol. Sasa ukienda tu kama iwe tu kamati elekezi, tunaelekeza asubuhi. Sasa watu wa finance watasema sisi hatukuulizwa hata budget. Ndipo ile spirit unasema unahitaji ile elekezi na unahitaji ile ya kitaalamu. Lakini uzuri hili jambo tutakuja tutaenda kifungo kama ulivyosema, hata kama zipo Mheshimiwa Mwenyekiti, isiwe bureaucracy, isitucheleweshe malengo yetu katika kukabiliana na maafa. Na mimi naunga mkono, yani mawazo yaliyotoa toka hapa kwa kweli ni mawazo yote ya msingi sana. Na uzuri wa sheria hii na taratibu hizi za maafa, tunafanya kazi pamoja na taasisi zingine. Maana kama ni masuala ya kosa la jinai, pale wenzetu wa DPP wa mahakama ambayo iko chini yako pia inaingia pale. Tunalichunguza, tunamshtaki dhidi ya jamhuri. Kuna masuala let's say ya compensation, hapo napo tunashirikiana na taasisi mbalimbali, hatuendi tu kama pekee yetu. Ndio maana hata zile kamati zinakuwa na wadau wa aina mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kukuta ni jambo moja, lakini watu watauliza, je, wale wananchi kule wamelipwa? Let's say Morogoro, masuala haya yameendaje? Kwa hiyo pale unakuta Wizara ya Afya inaingia, wanaoratibu masuala ya insurance wanaingia. Kwa hiyo sisi kama waratibu tunafanya kazi kwa pamoja in collaboration na taasisi hizo zingine. Kwa hiyo nilitaka tu kusema kwamba mengi tumeyapokea.
Kwanza, hakuna kamati mpya iliyoundwa kwenye mfumo wa serikali kwa sheria hii ambayo ipo. Tulifanya consultation ya kutosha na tuliwasiliana kwa karibu sana na wizara yetu ya TAMISEMI kuangalia mifumo iliyopo sasa tunawezaje kuitumia katika kufanikisha jambo hili la usimamizi wa maafa. Kwa hiyo mfumo huu uliokuwepo ni mfumo ambao upo sasa hivi, kwa sababu ile kamati elekezi ni jina tu, lakini ndiyo kamati ya ulinzi na usalama. Imeongezea tu wajumbe wachache kwa sababu ya nature ya usimamizi wa maafa. Kwa hiyo shughuli ambazo zitafanyika hizi ni shughuli za kisheria zilizokuwepo kutokea mwanzo, kwa sababu kamati ile imeundwa kisheria na ina kazi ya kuangalia usalama wa raia na mali zao. Na ndiyo maana kulikuwa na mkanganyiko mkubwa hapo. Nitajibu moja kwa moja na jambo ile, kwa nini tunaleta ya zamani tunatoa ile tunakuja huku. Katika maelezo yangu ya jumla unaweza kupata picha kwa nini tunakuja hapa. Kulikuwa na mwingiliano wa kisheria pale tatizo linapotokea, janga likitokea likileta maafa, kwa utamuona nani anakuwa wa kwanza kwenda, na kila mmoja anakuwa anakwenda kisheria. Mkuu wa mkoa anakwenda kwa sababu ya sheria inamwambia yeye ana jukumu hilo la kulinda usalama wa mwananchi na mali zake. Lakini rasi kwa sheria ile ya mwanzo ndio alikuwa anamtambua kwa ndio mwenyekiti wa kamati ile, na yeye alikuwa anakwenda. Sasa walikuwa wanakwenda kwa kupishana, au wakati mwingine wakienda kwa pamoja, unamuona mwenyekiti mwenye jambo lake ana nguvu tena, kwa sababu mfumo unamuonyesha mkuu wa mkoa ndio msemaji katika eneo lile. Kwa hiyo mkanganyiko huu ulikuwa hauleti ufanisi katika kutekeleza jambo, na ubinadamu wenyewe mnafahamu kuwa ukinipa maelekezo kama mimi ndio mwenyekiti basi na relax kidogo, sipokei kwa sababu sheria inaniruhusu mimi ndio mwenyekiti wa management ya maafa, hata kama alionipa ni kiongozi wangu. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu fulani vilikuwa viendi kwa sababu ya hilo. Sasa tukasema kwenye sheria hii mfumo ambao utakuja, kwanza tuangalie mifumo iliyopo. Kwa hiyo ndio maana tukatumia mfumo wa local government ambaye kuna kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia kuna RS Secretariat ambaye ndio kamati ya wataalamu inayomshauri mkuu wa mkoa. Sasa inamshauri vitu gani? Ni pamoja na hili jinsi ya kumanage maafa.
Tunaelewa kabisa wazi wazi kwamba kuna maafa ya kimaumbile, yani natural disasters, ambazo huenda zikatokea kila mwaka kutokana pengine na mvua za masika, kutokana pia labda na mabadiliko ya tabia nchi kwenye mafukwe zetu za bahari. Tunajua kila mwaka inapokuwa vurugu inazidi huko baharini, Sehemu ya ardhi inaliwa. Kwa sababu tuna ukanda wa pwani nzima huu tukiacha Zanzibar, lakini kwa Tanzania bara pia tuna ukanda wa pwani wote huu. Unalika kidogo kidogo kila siku. La sio kwenye pwani tu, lakini hata kwenye maziwa yetu. Ni vitu ambavyo tunavitarajia kila mwaka kutokezea, hata kama sio guarantee, lakini tunatarajia kutokezea. Lakini utakuta kwamba ikitokea maafa ndio tunaanza kupambana sasa. UN wako wapi? Sijui NGOs wako wapi? Sijui watu gani wako wapi? Ule mfuko ndio labda sijui ndio unatuna na kuanza kutumika. Kwa nini basi serikali isione utaratibu ukawekwa maalum hawa watu wanaotusaidia?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kamati za wataalamu katika ngazi ya wilaya. Sasa hizi zinakuwa ni zile za kitendaji kama ilivyo katika ngazi ya mkoa, zenyewe zinakuwa zina wale wataalamu ambao ni watendaji katika zile sekta zote katika ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwenye ngazi ya kata, ile wadi C ile ndio itakuwa ndio kamati ya kata, lakini sasa na yenyewe inaongezewa wajumbe wengine, tukiwa tunaangalia hawa madiwani ambao wako kule kwenye ile ngazi pale, lakini kuna watendaji, kuna taasisi zingine muhimu kama watu wa Red Cross wako kule, tunajua kuna watu wa polisi, kuna wataalamu wa kwenye vituo vya afya, wale na wenyewe wanaingia kwenye hii kamati ya kata.